E bwana, bado sajili zinaendelea kwa timu ambazo zinashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara ya NBC Premier League, lakini pia tumeona miongoni mwa klabu ambazo siku ya jana zimeweza kutangaza ujio wa wachezaji wapya ni pamoja na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambao usiku wa kuamkia leo waliweza kumtangaza Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior kutoka pale klabu ya soka ya Simba na kujiunga rasmi na klabu ya soka ya Yanga, licha ya kwamba kwa sasa wapo katika kikosi cha Taifa Stars, kwa maana timu ya taifa ya Tanzania ambayo inashirikisha wachezaji wanaocheza ligi za ndani pekee, na leo hii watakuwa na mchezo wa siku majira ya saa 2 za usiku dhidi ya Mauritania. Sasa Zimbwe Junior bwana ametangazwa kujiunga na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans baada ya kutimka kutoka Simba Sports Club ambayo amehudumu kwa muda mrefu sana na kuwa captain ama nahodha wa timu hiyo. Sasa ujio wa Zimbwe Junior katika klabu ya Yanga ni kibarua kingine kwa Shadrack Isaka Boka kutoka kule Kongo ambaye tumeona kwa muda mrefu kidogo amekuwa ni chaguo la mwalimu wa klabu hiyo. Sasa tunaona performance ya Mohamed Hussein Tshabalala na Shadrack Isaka Boka ni performance mbili tofauti. Tumeangalia mara kadhaa Shadrack Isaka Boka amekuwa ni mtu ambaye ana mbio nyingi, ni mtu ambaye pia anaweza kutengeneza cross kwa maana akigeuka kuwa namba 11 kwa maana ya winga anakuwa na uwezo wa kupiga pasi ambazo zinafika maeneo hatarishi kwa timu pinzani. Lakini kitu ambacho tulikiona ambacho kidogo ni changamoto kwa Shadrack Isaka Boka ni namna ya uchezaji wake, ambapo huwa timu ikiwa inashambulia na baadaye ikiwa inarudi kushambulia kwa ghafla, amekuwa ni mtu ambaye anajisahau sana kurudi katika nafasi ya defending. Kwa hiyo tunaona ni namna ambavyo kidogo ilikuwa inaleta mushkeli. Sasa ujio Mohamed Hussein inawezekana ikawa ni mwiba wa kumweka Shadrack Isaka Boka benchi, kwa sababu performance ya Mohamed Hussein imekuwa ni performance kubwa sana. Mohamed Hussein anaweza kucheza kama beki kwa maana defender nyuma namba 3, lakini pia wakati huo huo timu ikiwa inashambulia ana uwezo wa kucheza kama 11, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama center forward, na ndio maana unaona katika mechi iliyomalizika siku ya juzi kati ya Tanzania na dhidi ya Burkina Faso tuliona goli la pili likifungwa na Mohamed Hussein wakati akiwa eneo la namba 9 kwa maana kama center forward. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana faida nyingi sana. So ujio wa Mohamed Hussein inawezekana ikawa ni mwiba kwa Shadrack Isaka Boka.